Oya, mchongo freshi.
Hii ni nyingine tena.
Hii ni nyingine tena. Kuna muziki unaanza hivyo.
Iname wewe sijui. Mambo vipi lakini?
Fresh. Eh?
Aha. Tulimaliza mwisho, tulikuwa tumekaa kwenye hapa hapa kwa wapagazi na wenye akili.
Ndio.
Na tukaulizana na maswali vile vile. Na nikakwambia waulize mpaka watazamaji, wewe unajiona wewe ni nani? Au sio bana? Lakini nikakuasa kwamba si kila profesa anatokana na kizazi cha wenye akili.
Cha wenye akili.
Duniani yani ilivyo. Wababaifu pia wapo.
Kwa kuna wapagazi walibahatika kusoma, kuna wenye akili wa kusoma. Kwa kazi si
Kwa sababu ile source ya wapagazi na wenye akili sio shule ile ambayo sio shule.
Ni jinsi ulivyoumbwa.
Bro, ngoja nikuulize swali. Jesus unamfahamu?
Ndio.
Yesu. Eh? Yesu unamfahamu?
Ndio.
Unamfuatilia kwa maana kwamba si ndio?
Sana. Sana.
Muhammad pia unamsikia.
Ndio.
Si ndio? Alafu Suleiman unamsikia.
Ndio.
Dawood unamsikia. Suleiman alipelekewa kesi ya wazao wanagombania mtoto.
Kwamba aamue hao watoto wanagombania mtoto.
Suleiman akasema kalete panga tumkate.
Tumkate.
Mzazi mmoja akasema basi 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 basi. Kwamba mwenye mtoto wake Sasa nataka uelewe hiyo hekima hiyo iliyotumika pale mpaka anafanya maamuzi ya kuamua hivyo.
Aliumia zaidi.
Katika historia uliyoisoma wewe, niambie Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tunamuita Isa alayhi salam, Yesu Kristo, si ndio? Suleiman, kwa uchache tu Daudi, wana degree ngapi wale?
Hawana.
Lakini elimu inatoka kwa mwenyewe, ndio anawatia watu elimu. Umenipata? Actually akili inaitwa, si ndio bwana? Kuna article moja pia nilisoma siku nyingine tutakuja tutadiscuss. Kwa hiyo utawaona wale wanatoka kwa sababu ya nafasi zao wanatokamana na akili.
Kuna stori nyingine wakati tunaongea hivyo hivyo, wakati Musa anajenga hema ya kukutania ya kwanza, walikuwa tu walikuwa hawana hema ya kukutania kusali. Biblia inasema kwamba kuna watu walipewa ujuzi, akaambiwa kabisa kwamba hivi nimemjaza fulani, akamtaja jina, na ujuzi wa kufanya hivi, wa kufanya hivi, wa kufanya hivi, wa kufanya hivi.
Anayesema hivyo ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Nimefanya nini?
Nimempa fulani. Kwa mfano kama hapa wanasema hivi, nimempa Masoud na akili na uwezo,
Ujuzi maki uwezo, ujuazi kufanya hivyo,
wa kufanya hivi hivi na hivi. Kwa wewe umtumie kwenye hivi hivi na hivi.
Anaambiwa Musa. Musa anaenda anawatambua wale watu.
Yes, anawachukua.
Si ndio? Wakati huu kulikuwa kuna VETA. Kulikuwa kuna polytechnic yoyote ambayo unaijua?
Hamna. Hakuna.
Polytechnical.
Yes, hakuna.
Eh?
Story nyingine pia inajirudia wakati wa Nuhu anajenga safina. Ukisoma, yani alikuwa amepewa maelekezo kwamba iwe na gorofa, iwe na nini. Yani kana kwamba Nuhu leo hii
Alikuwa ni architect, maana yake angekuwa ni mmoja ya engineer mkubwa sana.
Yes, akija leo akiona unatengeneza meli, anaweza akawa na kitu cha kukushauri japokuwa hajui ametoka kwenye theory gani. Wewe unajua kwamba hivi tunaweka fonko de ro kwa sababu hii construction
Yes. Yeah.
hii chonkro huwa ina fokrikra, lakini yeye hajui, yani hawezi kuelezea hivyo,
Kwa hiyo sasa dhana ya akili umeielewa sasa, sio darasa, kwa sababu alianza binadamu kwanza kuwepo, alafu ndio katengenezwa mfumo wa kusoma. Ile kusoma ni tumetengeneza kitu rasmi tu, tuna mpango, iwe inafahamika, mtu atapita hapa. Walikadiria wakasema huyu jamaa ili awe master kwenye jambo fulani apite hapa kwa miaka 3, apite hapa kwa miaka 6, lakini mabingwa huko nyuma vile vitu unaona. Sasa ukimkuta mtu ambaye alishajazwa alafu akaenda akakisoma kitu fulani,
anakuwa mnoma zaidi.
anakuwa mkali sana. Ndipo sasa hichi kitabu nikuonyesha ni ile sehemu ambayo nilikuwa nakwambia nataka nikupitie, nilipokuwa nakwambia kwamba unaweza kukuta mlinzi ana akili mwenye pata, unaweza kumkuta profesa Ila sasa kwa sababu ya yale kupita pita sana anakuwa kidogo yani ile
Hana. Anaelewa.
Umeelewa eh? Ukichanganya Ukichanganya na mbwembwe mbwembwe hizo na nini, kwanza mnamuogopa.
Theory zote anazo.
Umenipata? Hamwezi kumchallenge ile kwa sababu we profesa huyo. Siku moja katika kitabu nimeandika what?
Endelee.
Nilikuwa napita Kigogo. Nimeandika huko. Nikakuta watu
Mijiji na
piga wa chuma choma moto wa. Mimi nikapita pale, sikufanya hivyo, lakini nilitengeneza nadharia ya kufanya hivyo kwamba nikawastopisha wale watu, washamvisha tairi yule jamaa.
Unaona mchongo? Hii ni live umeandika, ni live ilitokea?
Of course inatokea.
Ah, okay.
Yani inatokea na ni Nikaidramatize.
Dramatize kidogo.
Ni kitu ambacho kuchomwa moto Ni kitu kinatokea.
Kinatokea.
Kibaka kuchomwa moto. Kwa hiyo mimi nilichofanya pale, nilitengeneza nadharia kwenye kitabu ya kwenda kwa wale watu nikawastopisha. Umeelewa eh? Umeshawahi kuona movie inaweza ikastopishwa afu watu wakaganda afu ile shughuli isiendelee? Kwa hiyo ni kama mimi nilistopisha movie. Afu nikaanza kumwangalia kwanza yule kijana, alafu nawaangalia na wale watu. Huyu kafanyaje? Bwana huyu kibaka huyu, bwana mtoto kazini huyu na nini? Na waanza kuwarudisha nyuma. Huyu kawakawaje kibaka huyu? Ilikuwaje huyu mpaka akawa kibaka? Ukute huyu ni wale ambao waliacha shule.
Ndio.
Sawa. Kwa nini aliacha shule? Aliacha shule kwa sababu darasani alikuwa haelewi. Kwa nini alikuwa haelewi? Yaani mimi naikunjua hadithi kurudi nyuma. Kwa nini alikuwa haelewi? Hana akili. Ni kweli hana akili huyu? Unakuja kugundua huyu ni wale ule ukoo ule wa watu ambao wana akili sana, lakini sisi tumetengeneza mifumo yetu ya kuwafundisha, mifumo ambayo wao hawaelewi. Tushazungumza sana watu ambao wanafanya analysis wakati wanafundishwa. Mtu ambaye anafanya analysis wakati anafundishwa, wewe mfundishaji lazima upause. Yaani mtu anahitaji time yake wakati unamfundisha kwamba stop. How did you get that? Hii imefika, hii imekuwa kwaje hii? Maana ndo hawa Hamezi tu, hakariri.
Yani hamezi tu.
Kwa hiyo huyu ni yule mtu ambaye, huyu ni yule mtoto ambaye akiwa anafundishwa ana question, anauliza, anajiuliza hii imepatikana patikanaje? Yale ya umepiga pigaje hapo? Umeelewa? Sasa bahati mbaya wakati udogo anaanza kujiuliza maswali, mwalimu kashavuka kwenye topic. Dogo haelewi. Anaona kiza. Yaani anakosa. Haelewi. Darasani anakuwa wa mwisho, anatajwa. Yale mambo ya kusoma yale, wa kwanza fulani, wa mwisho anatajwa mtu wa mwisho. Mwisho inafika kipindi shule inakuwa sio fun, yani sio tena burudani kwake, yani ana akili kwa sababu watu hatuingii kwenye kichwa chake kujua huyu mtu anatakatakaje. Na hilo nakumbuka ni darasa la watoto 120, darasa la watoto 70, darasa la watoto 80. Mwalimu kusema ukweli, sio kwamba mwalimu ni mjinga, mwalimu hana uwezo wa kupause na kutaka kumjua kila mwanafunzi. Kizazi cha watoto wenye akili, lakini kwa sababu huku mmekuja mmetengeneza mifumo ambayo ufundishaji wake sio fun, sawa, hauleti raha, hauna furaha, umenipata? Matokeo yake udogo anakuwa wa mwisho, alafu anachekwa nyumbani, anachekwa, yani nyumbani anasemwa na anapigwa, shuleni pia anaweza akawa anachezea viboko. Dogo mwisho anafanya nini? Anaacha shule. Lakini huyu ni dogo ambaye nimekwambia ana uwezo mkubwa sana wa akili, lakini kwa sababu sio sababu, ngoja, huyu sio punguani, sio yaani huyu sio mwenda wazimu, Lile boksi lipo, tunalijaza nini na tunalijazaje?
Eh. Ana akili. Au Masoud, sorry. Au mimi kwa mfano kama kwa kuangalia theory yako ya wapagazi na wenye akili ni modify kwa kusema inawezekana hatuna hata wapagazi na wenye akili. Tuna wote wenye akili. Isipokuwa wale watu ambao walioitwa wenye akili ni visionaries, thinkers.
Wapagazi wapo kwa sababu pia dunia ili iende. Unajua sisi kwenye Qurani wewe usome vizuri tatizo lako Injili nakwambia, lakini kuna vitu utavikuta kwenye Qurani. Mwenyezi Mungu anazungumzia amedhalilisha baadhi. Kudhalilisha, unajua maana yake amewashusha, Amewadogosha baadhi ili mambo yaende.
Amedogosha.
Na asili ya kukwambia maneno haya ni kwamba siku moja Katika maisha ya watu huko nyuma, watu waliwahi kumuomba nabii wao, yani mjumbe wa Mungu kwa wakati huo, simkumbuki nani, walimwambia bana, mwambie bwana Mungu, sisi nataka kuwa matajiri. Akasema eh? Abe bana, mwambie Mungu basi tumechoka bana. Sisi tunataka kuwa matajiri. Watu wote mji mzima wanaambia wanataka kuwa matajiri. Ah, jamani jamani jamani. Ah bana, kila akikutana nao. Ah bana, si bana, mwambie bana, mwambie Mungu bana. Wewe unaongea na Mungu bana. Wewe unawasiliana na Mungu bana. Mwambie sisi tunataka matajiri.
Tunataka kuwa matajiri wote. Yes.
Bwana anajua hekima ya ile diversity. Ule yani ule
Mchanganyiko wa wenye akili na wasio nazo na nini.
hekima ya mchanganyiko ya waliokuwa nazo na wasiokuwa nazo, warefu, wafupi, weusi, weupe, wenye nacho, anajua, mnabii anajua.
Anajua kwa nini wapo.
Sasa na hao jamaa wanataka wote wawe tajiri mji mzima.
Hawajui.
Basi bana, jamaa akafikisha kwa mwenyewe bana. Bana, waja wako bana wanataka wawe matajiri.
Wanataka
Wanakupenda. Wanakupenda na wanakuabudu, lakini bana wanataka, wanaomba wawe matajiri No.
wote.
Bwana mkubwa naye yani kwa mujibu wa ile hadithi, yani mwisho akamwambia haya, nimekubalia. Nimekubali ombi lao. Ndani ya muda mfupi babu, wale watu mwenye kondoo mmoja ana kondoo watatu, watano, wanazaliana. Unajua utajiri wa miaka hiyo, eh?
Yes.
Sio magari. Yani wanyama, mifugo inakuwa, unajua ile nini, watu wakaanza kuwa Yani matajiri namna hii.
Wote matajiri.
Tena actually hadithi hiyo nayokupa inaendana na hadithi ya mtu mwingine tena ambaye alimuomba Mtume Muhammad utajiri. Ule utajiri alikuja akaupata, lakini ukamkosti baadaye.
Tumalize kwa nini kilitokea hapo?
Tumalize kwanza hii ya kwanza. Nini kilitokea? Babu pale kila mtu akawa ana power. Kwa maana ya kwamba ni tajiri.
Taniambia nini? La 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 la, wait for the moment back.
Ule mji bana ghafla ukaanza kunuka. Kwa sababu hakuna anayefagia, hakuna anayezibua mtaro, hakuna anayetumwa. Kila mtu nyumbani kwake ana mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia, sijui nini, mazao akipanda kidogo kitu kimenyanyuka. Akiweka pale saba mashuke saba, saba mara 70, 850. Umeelewa bwana? Mazao huku maziwa, maasali, yani kila mtu amejitosheleza namna hiyo.
You can't tell me nothing.
Mji ukaanza kuwa hovyo. You can't tell me nine. Umeelewa? Watu wakaanza kujuta. Dai bwana, sasa nani anamwambia nini?
Yes.
Nani anamwambia mtu akae getini? Nani anakaa getini?
Kwa uhitaji ambao upo tena hii hata Yesu alisema siku moja, hizi mali tu baadaye tuwape maskini.
Una mantiki.
Akasema maskini mnao siku zote. Yaani maskini watakuwepo siku zote.
Watakuwepo siku zote.
Yaani ina maana ni maskini wapo by design.
Yes.
It's not a bug. Ila tu Ila tu nisiwe mimi.
Sio by default. Ndio nasema yani upo kwa sababu nishai kuambia kwamba umaskini ni mtihani. Akili zenyewe ni mtihani. Upagazi pia ni mtihani. Lakini hivi vyote vimewekwa. Sasa unajua bahati mbaya sana sisi watu wa dunia hii ya leo, sisi tunadhani hapa ndio tumefika. Kwa tunataka tumfanye hapa pawe sehemu yani. Lakini kama watu wangekuwa tunajua, wengi tungekuwa tunajua kwamba tunaita. Ndio maana kuna mazingira niliwahi kukwambia siku moja, kuna watu wanaonekana wazembe. Wanaonekana watu wajinga. Kwa sababu ya wao wanajua kwamba you know what? Na sio kwamba hadithi, kwa sababu ameona babu yake kapita, mama yake kapita, nani kapita, nani kapita, ameshamuona tajiri ambaye anapangiwa kitu chakula. Kuna tajiri tunavyozungumza hali sukari, yani ukija kugundua ni temporary, ni kitu ambacho umeona. Kwa hiyo hata upagazi ambao mtu anakuwa nao si kitu cha kutaka kushupaa kasiriki au uwe watu a a. Kwa hiyo matokeo yake leo tunaweza tukawa tuna maprofesa ambao sio kwa sababu ya hiyo kwamba mia, yani huyu mtoto wangu lazima afike pale. Umeelewa bwana?
Kumbe ndogo mwenyewe hata polytechnics zingemfaa.
Zingemfaa. Inawezekana profesa itakiwa kuwa fundi mchundo, pengine uwezo huo nao. Kwa hiyo udogo ndio mfano ule wa ile hadithi niliyokuwa nakwambia kwamba anaweza akawa mtu unamuona mtu wa hovyo, sawa, lakini ukikaa naye umsikia anafungua mdomo, hoja anazokupa hapo hapo mlipokuwa kijiweni kwenu au maskani au vyovyote vile, unasema huyu jamaa, unaona? Sema sasa watu hao wanatakiwa wapelekwe katika mchepuo wao ule ule. Unaelewa?
Ndio.
Yaani hata hawa kwenye hii hadithi ya wapagazi na wenye akili, wakati walipogoma wale wapagazi, wazee wa wenye akili waliwaita vijana wao, watu wao wafikiriaji, wakawaambia kakaeni, wakawafungia kakaeni, kafikirieni. Kwa unaona jamaa, ishu ya akili hapa si ishu ya kusoma darasani, yani umeelewa? Yani ni ishu ya kuleta solutions. Elewa? Yani asili ya akili ni uwezo wa kuleta solution. Sasa ile solution ipatikane inahitaji usaidizi. Usaidizi ndo zile nguvu ulizokuwa nazo wapagazi, wana support katika kufanya, kwa sababu kipindi hicho pamoja na kwamba hakukuwa na mashine, lakini mwenye akili nilikwambia alikuwa na uwezo wa kufika sehemu akaangalia akasema hapa chini kuna maji. Wanaitwa wapagazi na mikono yao na miti, unachimba kule unakuta maji. Kwa hiyo baadaye hata walipokuja kugoma, mmoja kati ya akili zilizotumika ni kutengeneza vifaa vya kuchimbia.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tulipo brother, nimekwambia hizi fikra zilikuwa kabla ya AI 2009 haikuwepo AI. Kuna aya moja bwana kwenye Qurani, mimi nitakuwa nakupitisha wewe, unipitishe kwenye Injili, unipitishi.
Mimi nakupitisha.
Kuna aya moja Mwenyezi Mungu anasema palipitikia wakati binadamu hakuwa mwenye kutajwa.
Tutaona mwisho wa Kwamba
I love this. Yaani kuna wakati binadamu hakuwepo,
kulikuwa kuna nini? Majini au?
kulikuwa kuna viumbe vingine, binadamu hakuwa, yani hakuwa hata mwenye afuaga huko nini, hakuwepo.
Au ndo hizi AI, cyborg.
Ni kama vile ambavyo leo kuna picha nilikuwa naangalia kwenye album, alafu binti yangu akawa anauliza mimi nilikuwa wapi? Nimejua mfano wewe na mkeo mnaoana mwaka huu, alafu watoto watakuja kuzaliwa miaka 7, 8, 9 hivi.
Haukuwepo.
Kwa maana yake hata AI wakati mimi naandika kuhusu teknolojia ya hizi mashine na nini haikuwepo, haikuwa inatajwa.
Haikuwepo. Na ingekuwepo pengine analysis yako ingebadilika kidogo au ingekuwa rich zaidi.
Ingeenda deep. Ingeenda deep.
Yeah,
Sasa kipindi hicho mimi nilikuwa nazungumzia mashine, nazungumzia umbali ambao umewepesishwa na magari, baiskeli na pikipiki, kwa sababu ilikuwa zamani ilikuwa kutoka hapa kwenda Dodoma ni safari ya wiki kadhaa. Ukisikia watu wanazungumzia leo, kwa mfano kwa sisi Waislamu kutoka Maka kwenda Madina ni kama Dar Dodoma, ilikuwa ni safari, lakini leo kwa gari. Kwa hiyo mimi nilikuwa nazungumzia zama hizo ambazo teknolojia ya gari hazikuwepo, umenipata? Sasa leo kuna AI. Kwa hiyo kama vile ambavyo leo tunaishangilia AI, au jamaa walishangilia plau. Kwa hiyo tunakokwenda brother ni kugumu zaidi.
Kuna siku moja dogo mmoja amekuuliza swali YouTube. Dogo amekuuliza hivi, boom KP leo unakuwa miaka 20 na kuacha kwenye dunia hii ya leo na teknolojia yake. Nakupa kila kitu na kuacha wewe tu na umri wa miaka 20 na vyeti vyako nakupa. Je, unaweza kufika ulipokuwa au zaidi? Itachukua muda gani? Ni mbinu zipi hizo utazitumia?
Jibu langu liliona, lakini kwanza jibu langu lilikaa kwenye uoga zaidi.
Niliona. Lilipanga kwamba vitu
Sikutaka kujifanya naweza kubashiri. Ndio msingi wa jibu langu, kumwambia kwamba hatupangi.
Hatupangi, alisema
Hatupangi wala hatujijui sisi tutakuwaje. Sawa, isipokuwa sasa ukisema sawa brother, hiyo tunaijua, lakini tupe tu, yani tengeneza tu hadithi. Hapo sasa tutaelewana. Ungenitupa leo miaka 20 nikiwa nimetoka kwenye kizazi hiki kile nilichokuwa sasa.
Tuseme kwamba umebarikiwa kwa sasa una uelewa huo ulionao. Huo wote ulionao. Hadi hayo maanalysis yote unayajua. Hofu ya Mungu kila kitu uko hivyo. Ila tu ndio umetoa sasa hivi pap. Una miaka 20. Uko kama dogo van.
Jibu la mamlaka ya Mungu nilishalijibu. Unataka nitoe mfano
Sasa practical. Vani wewe afanye
kama hadithi ya mfano, ningetoboa sana.
Ungetoboa?
Ningetoboa yani zaidi ya hivi.
Kwamba wachumi wanasemaga under ceteris paribus, other factor remain constant. Vitu vyote tumeviacha constant. Mwenyezi Mungu nini, ungetoboa sana.
Ningetoboa sana.
Kwa nini?
Kwa sababu si ni maanake maarifa nimepewa na Mungu, au sio bana? Uwezo wa kureason sikari ninao, si ndio? Alafu unaniambia kuna AI
Ungetoboa sana.
na teknolojia hizi zilizokuwa sasa hivi na freedom ya kidunia iliyokuwepo hapa sasa hivi, ningetoboa zaidi.
Ungefanyaje?
No, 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 no. Sasa si kama vile ambavyo leo unatumia maarifa. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Number one, mimi sio mlalamikaji.
Hivi sio mlalamikaji?
Mimi silalamiki.
Hizi katuni zako?
Mimi nachora, mimi nakufikirisheni.
Okay, tuende.
Mimi silalamiki, mimi silaumu.
Hivi ulalamiki kupiga katuni?
Mimi silaumu wala siwalaumu watu. Sawa? Mimi nikichora tumekubaliana na kuchorea, wewe utaenda kutengeneza tafsiri yako unayoijua. Ukihisi mimi nalalamika haya, ukitaka nawe kulalamika haya, ukitaka kulaumu haya, ukitaka kuitumia hiyo kama sehemu ya kukunyanyua na kukupeleka mbele, yote sawa. Kwa hiyo kwanza mimi silalamiki. Mimi maji yalivyo ndivyo nitakavyoyaoga vile. Siulaumu kwa nini hamkununua mkaa. Yaani mimi ile situation iliyokuwa pale mimi najitahidi kuitumia vile vile. Sijui unanielewa vizuri? Ehe. Kwa mfano umeme unaweza ukakatika usiku. Feni kwa mfano likazima. Si ndio? Sinung'uniki. Ingawa room ya kunung'unika ninayo na ruhusa ya kunung'unika ninayo.
Unayo. Jibu la ungetoboa sana.
Ningetoboa sana.
Najaribu kama kuelewa kwa sababu kama ni mtu ambaye tayari ulikuwa unagusia kuhusiana na kupewa, yani unafahamu watu walipewa mwongozo na Mungu. Sisi tunaamini katika Pentecost kwamba kuna Roho Mtakatifu ambaye naye huwa anawajaza watu maarifa ya kufanya. Ndio ile story nimekwambia. Watu wanaweza wakaenenda katika roho na kufanya vitu zaidi ya uwezo wao. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akawa ni wewe tu, mwili na nyama. Afu kuna mtu ana Roho Mtakatifu. Kwa anaweza akaenenda katika roho akafanya zaidi ya yule ambaye tu anafanya kawaida.
Kawaida. Yes.
Sasa imagine huyu mwenye mwili, roho na pia ana teknolojia advanced kama AI. Kwa
Anafanya maajabu.
atafanya maajabu.
Anafanya maajabu kwa sababu watu walifanya maajabu hivi vitu vikiwa havipo. Imagine.
Yes. Walifanya maajabu vikiwa havipo.
Yes. Hivyo unajua robot, kuna mwamba miaka 600 iliyopita alikuwa anatengeneza robot kwa kutumia power ya maji.
Eh bwana?
Alikuwa anatengeneza mashine, maana yake hazitumii nguvu ya mtu. Sawa? Na hakutumia umeme. Alikuwa anatumia flow ya maji kutengeneza robot ambayo inafanya vitu 800 years ago.
Aliishia wapi?
Eh?
Au ni Nikola Tesla?
Ah, sio Nikola Tesla. Jamaa anaitwa al nani sijui. Alikuwa ni Mturuki. Yes.
Aliishia wapi?
Ah, alifanya mpaka wakati wake ulipokwisha na aliandika. Actually aliacha, alikuwa na document kila kitu. Vitu vingi vimekuja kutumika huku baadaye.
Yaani unawezaje kutokuwa unalalamika?
Unajua hamna kitu kigumu kama kulalamikia mtu au mfumo ambao haukusikii. Yaani kwa mfano nikwambia usiku umelala. Umeme umekatika. Sio luku imeisha, umeme umekatika. Pale dawa yake ni nini? Lala afu asubuhi. Umeona? Kwa sababu ukitaka pale ujue hutolala. Na kitendo cha kutolala pale maana kuna time unaoitafuna ya muda wa wewe kupumzika.
Sasa malalamiko yanakuja kwa sababu kuna mtu ambaye anachukua bili kila mwezi, anakusanya kodi kila mwezi. Umeelewa?
Zamani kwenye magazeti kulikuwa kuna kitu kinaitwa barua za wasomaji.
Wasomaji, yes.
Barua za wasomaji, mtu kuna jambo analiandika linakwenda kwenye mamlaka, anawaambia watu kuhusu tatizo na ikiwezekana mpaka na namna ya kuleta suluhu ya tatizo husika. Huyu hajalalamika chumbani kwake na mkewe. Mimi naamini mwenye ambaye anastahili kuwa kwenye ile fursa atapokea jambo lake.
Techniques. Hizi vyuo vya ufundi ambao sasa hivi ndio jitihada zinataka kuvirudisha. Pengine ndio vilikuwa vyuo vya kuwafanya wapagazi wawe bora.
Nataka kujua vilikufaje.
Sielewi, lakini mimi ninachojua mpaka leo hii ni kwamba
Yaani kwamba kuna chuo kilikuwepo alafu kikawa hakipo, ukienda pale hakipo.
Ngoja kwanza nikupe scenario hii. Sasa hivi Masoud, fundi wako mzuri wa suti amejifunza mtaani.
Yes.
Fundi wako mzuri wa magari amejifunza mtaani.
Yes.
Fundi wako mzuri hata wa nyumba kajifunza mtaani. Hawa ni wale ambao walijazwa wenye talent. Alafu wakati huo huo kuna mtu kasoma VETA, sio fundi mkali wa hicho kitu kama sisi tunakutana nao wengi. Wewe nadhani ni dhana ambayo iko kila mara. Kwanza kwa nini hapo? Yaani kwa nini kitu kama hicho? Na hisi kinahusiana na hii dhana ya wapagazi wenye akili na au kujazwa, yani kwamba aidha wanaosomea hicho kitu sio wale ambao walipaswa kusomea hicho kitu. Yaani sijui nashindwa kueleweka vizuri.
Mimi sijui.
Yaani kulikuwa kuna shule ya kuogelea, Ukamfundisha ng'ombe kuogelea. Kulikuwa kuna shule ya kupanda miti, ukamfundisha samaki kupanda miti. Alafu kulikuwa kuna shule ya kuogelea, ukamfundisha nyani kuogelea. Mwisho wa siku ukienda mtaani, ukiita yule nyani aje aogelee, anashindwa kuogelea. Ukiita yule samaki uliomfundisha kupanda mti, anashindwa kupanda miti. Kwenye soko sasa, samaki mwingine tu yoyote ambaye hata hakwenda shule ndo anayekuwa anaogelea, na nyani mwingine hata ambaye hakufundishwa ndo anayekuwa anafanyeje, anapanda miti. Yaani sijui kama nimeeleweka, lakini ndo kilichotokea kwenye mfumo wa elimu kwa ujumla, kwamba waliosoma sio wale ambao walikuwa wamejazwa.
Rahisi, chanzo ni nini? Sababu ni nini?
Kwanza of course ni mfumo wa utambuzi. Hatuna mfumo mzuri wa kutambua hivi vipaji. La pili, mifumo yenyewe hata elimu tu. Wewe kwa mfano hivi, mpaka juzi juzi form 4 failure ndo alikuwa anaenda kusomea ualimu, unesi na upolisi. Form 4 failure. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hivi mwanafunzi yeyote hata yule ambaye kipaji chake ni mchoraji. Yaani Masoud, wewe kipaji chako kilikuwa ni uchoraji. Ulikuwa busy na kuchora. Kwa hiyo labda sanaa ya kuchora ilikufanya usifocus na masomo. Ukakosa D2.
Ukashindwa kwenda juu.
Ukashindwa kwenda juu. Ni candidate wa either ualimu, upolisi au nini. Kwa shida ilianzia hapo. Kuto kujua kwamba ndio maana nikasema ule mfano wa kwamba samaki walifundishwa kufanyaje? Walifundishwa kupanda miti.
Mfundishaji ni nani? Unajua mimi nakuuliza haya maswali sio kwa ajili ya kukutega. Nataka nikupeleke kwenye kiini cha tatizo.
Nipeleke kwenye kiini.
Umeona? Nikupeleke kwenye kiini cha tatizo. Yaani nani ambaye anakosea badala ya kumweka samaki kwenye maji anampeleka samaki kwenye mti nani? Kwa hiyo inawezekana huyo nani huyo ni yeye mwenyewe pia alikosewa.
Yeye mwenyewe pia alikosewa.
Ndio maana anaweza akamwona samaki akahisi ana miguu ya kupandia mti. Yaani ni matokeo ya wewe unauita mfumo, kwa sababu mfumo ni nini? Waya waya ni watu. Huyu mtu wa mwanzo kabisa yeye alifikafikaje pale?
Aliyetunga sera ya elimu au aliyetengeneza mitaala.
Na inawezekana wao hawana makosa, watekelezaji wakawa ndio wana makosa, kwa sababu wanaotunga wanaweza kawa wengine, wanaofanya kazi ni wengine, watu ambao wanataka kuweka faida zao hapo wapo humo ndani, watu ambao wanataka kuona wengine wakifeli wako ambao kuna mtu ambaye trust me anahisi kabila lake linatakiwa lifaulu zaidi. Nakwambia kuna watu ambao yani yeye yuko pale kwa sababu kumbuka sisi we all belong somewhere.
Ndio.
Yani sisi tuna makabila zetu, tuna kanda zetu, tuna dini zetu. Sawa, tuna mataifa yetu, tuna mambo yetu. Kwa hiyo sisi kila mmoja ile hali ile hatuikosi ile ya kwetu, watu wangu, usisi.
Ya usisi.
Kwa hiyo kumbuka huyo mtu anaweza akachukua watu wasiotakiwa kupanda miti.
Akawapandisha miti.
Kwa sababu ni ndugu zake, watu wa kabila lake, anaweza akasema ni hawa jamaa watapanda tu hawa. Akawacha watu wa makabila mengine ambao wana uwezo wa kupanda ile miti. Kwa hiyo ukitaka kujua kwa wakati mwingine kwa nini tunawapata watu ambao hawafai katika maeneo fulani, yaani jiulize kafika fikaje pale.
Yaani umenichekesha kwamba kwa nini kwenye mfano wetu wa samaki na nyani ni kwamba kunakuwa kuna mmegawa sehemu mbili, kipori hiki hapa kina mchanganyiko wa wanyama mbalimbali. Kwa hiyo labda we ni simba ndo unapangia watu. Kwa hiyo simba kwake hana samaki na kuna mashindano ya kuogelea, ila kwake ana nini?
Kwa ndugu zake simba.
Kwa ndugu zake simba kile kipori chake yeye ana tu nyani. Kwa hiyo anaamua, we nyani ndio utaenda kwenye mashindano ya kuogelea.
Tena sio nyani, simba nimekwambia, kwa sababu Ni simba mwenzake, kwa sababu kinyume cha meritocracy hiyo ambayo unaita ya watu kuangalia merit, watu kuangalia uwezo wa kwenye vitu fulani.
Simba mwenzake?
Ushawishi unakuja kwenye nini? Labda kuna rushwa unaoipata, si ndio? Kingine kikubwa mimi nachokiona ni kupendelea watu wako na kutaka kukandamiza wengine.
Una habari kwamba kuna sehemu usipofanya hivyo ndugu zako wanakulaani kabisa.
Bro, usinipeleke huko. Usinipeleke huko. Unajua kwa nini Mwalimu Nyerere alitengeneza utaratibu wa Shadrack Mhehe unakwenda kuwa DC Lindi? Sawa. Alitengeneza utaratibu huo, lengo lilikuwa ni kuchanganyikana hiyo, si ndio? Lakini kuna hatari Shadrack ikifika kule Lindi wale watu wasikuume.
You understand?
Yes.
Yaani wale watu shida zao zisikuumize.
Ndio.
Sio kwenu.
Kwa ukalipua.
Hii point ni muhimu sana na nataka tuiweke tuizungumze pamoja na kwamba tunamalizia kipindi. Shadrack, mtu akishafika level ya kuwa kiongozi anatakiwa dini yako baki nayo, kabila lako baki nalo, kanda yako baki nayo, lakini vi practice bila kuvunjia heshima dini yako, kabila lako, sawa. Yani kuna mazingira utazungumza kikwenu ukiwa na watu wako, lakini inapokuja swala la kuhudumia, unahudumia watu wote Kwa usawa.
Ila wote kwa usawa.
Umenielewa? Kwa hiyo yule anapokuwa kule anatakiwa yeye ni Mhehe yuko Lindi kwa Wamwera au yuko Moshi kwa Wachaga, anatakiwa imuume wale Wachaga, watoto wa Kichaga wanaosota wanaohangaika, wamuumize kama ambavyo ndugu zake wa kabila lake. Sababu sasa hivi watu wachache sana wanafanya hivyo. Mimi nimefanya kazi na halmashauri na huoni kujali kule ambako mtu anatakiwa ajali kama hawa ni jamaa zangu.
Nyerere alifanya vizuri vya.
Alifanya vizuri. Sasa ni juu yetu sisi tunaopelekwa kule. Ujue kitu kimoja, wakati wewe Mhehe uko Uchagani kama kiongozi, kuna Mchaga yuko kwenu Uheheni, mfanyie vizuri kwao, naye atakufanyia vizuri kwenu. Upilike.
Oya, mchongo freshi.